Mambo vipi? Ni Alhamisi tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2024. Vigogo Ufaransa Paris Saint-Germain wanakaribia kufuzu robo fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Hii ni baada ya kuitandika Real Sociedad ya Uhispania mbili kavu katika mechi ya raundi ya 16 bora mkondo wa kwanza ambayo ilichezwa jana usiku ugani Parc des Princes. Waliofunga mabao ya PSG ni mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe pamoja na Bradley Barcola. Mbappe kufikia sasa ndani ya mechi 68 za UEFA Champions League amecheka na wavu mara 44, akiwa msimu huu amefunga bao matano katika ligi hiyo. Kwingineko, Lazio ya Italia iliduaza Bayern Munich bao moja komboa ufe, bao likifungwa na mshambuliaji wa Italia Ciro Immobile kupitia mkwaju wa penalti, huku mlinzi wa Ufaransa Dayot Upamecano akionyeshwa kadi nyekundu katika mechi hiyo. Hebu sasa tuangalie fununu zinasemaje hii leo. Klabu ya Brentford hiyo jana ilithibitisha usajili wa mshambuliaji wa Brazil anayefahamika kama Igor Thiago, ana umri wa miaka 22. Amesajiliwa kutoka Club Brugge nchini Ubelgiji kwa takriban pauni milioni 30 na amekubali kandarasi ya miaka 5 hadi mwaka 2029. Atajiunga na wananyuki Brentford mwezi Julai tarehe mosi mwaka huu 2024. Ni mchezaji ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali katika ligi kuu ya soka nchini Ubelgiji, akiwa anaorodheshwa wa pili katika orodha ya wafungaji bora baada ya kucheka na wavu mara 16 msimu huu. Hatua hii inamaanisha kwamba Brentford wako tayari kumwachilia mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney kuondoka katika uwanja wa Gtech Community mwisho wa msimu huu. Toney amekuwa akiwindwa na vilabu tofauti nchini England, huku wanabunduki Arsenal wakipigiwa upato kukamilisha usajili wake mwisho wa msimu. Siku moja tu baada ya usimamizi wa ligi kuu ya soka nchini England kuthibitisha ununuzi wa hisa asilimia 25 za Manchester United kutoka kwa bwenyenye afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Ineos Sir Jim Ratcliffe, hivi sasa inaaminika anaanza kazi rasmi, na hatua ya pili ambayo ataichukua hivi sasa, hasa baada ya kuwapokonya Manchester City Omar Berrada kuwa afisa mkuu mtendaji Old Trafford, inaaminika kwamba Dan Ashworth ameshazungumza na klabu ya Newcastle ili kumwachilia ajiunge na Manchester United. Ni mkurugenzi wa michezo katika timu hiyo ugani St James Park, alijiunga na Magpies mwaka 2022. Kabla ya kujiunga na Newcastle United, Dan Ashworth alipata sifa alipokuwa anaiongoza klabu ya Brighton alipoisaidia kuwasajili wachezaji ambao walitia fora kama vile Moises Caicedo, Alexis Mac Allister pamoja na Kaoru Mitoma. Ujio wa Dan Ashworth Old Trafford unaaminika kwamba utaisaidia sana Manchester United kukamilisha usajili wa wachezaji wanaostahili. Uongozi wa Sir Jim Ratcliffe inaaminika kwamba umepiga muhuri usajili wa winga wa Ufaransa Michael Olise aliye na umri wa miaka 22 kutoka Crystal Palace. Ni mchezaji ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiwindwa na Manchester United. Vilevile inaaminika kwamba Manchester United inapanga kumsajili mlinzi wa Brazil anayefahamika kama Gleison Bremer na umri wa miaka 26 kutoka Juventus nchini Italia. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Wolverhampton Wanderers watalazimika kumwachilia winga wa Ureno Pedro Neto kuondoka timu hiyo ili kusawazisha vitabu katika matumizi ya hela. Watalazimika kumuuza kwa takriban pauni milioni 53. Neto aliye na umri wa miaka 23 anawindwa na timu tofauti nchini England ikiwemo Manchester United, Arsenal, Liverpool pamoja na Spurs. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Barcelona ni miongoni mwa timu ambazo zinamng'ang'ania kiungo wa Ubelgiji Amadou Onana mwenye umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Everton. Kumbuka ni mchezaji ambaye pia anawindwa na klabu ya Arsenal pamoja na Newcastle. Barca vilevile inaaminika kwamba wako tayari kupokea kitita cha pauni milioni 85 ili kumwachilia kiungo wa Uholanzi umri wa miaka 26 Frenkie de Jong kuondoka timu hiyo. De Jong ni mchezaji ambaye anawindwa na klabu ya Chelsea wakiwa wanapanga dao ili kumsajili mwisho wa msimu. Endapo wananyundo West Ham United watamwachilia kocha David Moyes ambaye hivi sasa anakumbwa na shinikizo kufuatia matokeo duni, basi inaaminika kwamba watamkabidhi ukufunzi aliyekuwa kocha wa Chelsea Graham Potter. Vilevile huenda wakampoteza kiungo wa Brazil Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 26 ambaye anawindwa na vigogo wa England Manchester City. Duru hii leo zinaarifu kwamba Crystal Palace wako tayari kumpiga kalamu kocha Roy Hodgson na badala yake kumsajili aliyekuwa kocha wa Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani Oliver Glasner.
Viongozi wa EPL Liverpool wamepata pigo kufuatia taarifa kwamba fullback wa Uingereza Trent Alexander-Arnold atakuwa nje kwa wiki kadhaa kufuatia jeraha la goti. Trent alitonesha jeraha la goti katika ushindi dhidi ya Burnley wikendi iliyopita na atakosa mechi kadhaa ikiwemo fainali ya Carabao dhidi ya Chelsea tarehe 25 mwezi huu Februari. Vilevile kiungo wa Hungary Dominic Szoboszlai yupo nje anauguza jeraha la hamstring na yeye pia atakosa fainali hiyo ya Carabao. Lakini habari njema ni kwamba fullback wa Ireland Kaskazini Conor Bradley amerejea na huenda akaziba pengo litakaloachwa na Trent Alexander-Arnold. Na hatimaye Crystal Palace pamoja na Everton wanamng'ang'ania mshambuliaji wa Lions of Teranga, yaani timu ya taifa ya Senegal, anayefahamika kama Iliman Ndiaye na umri wa miaka 23, anayechezea klabu ya Olympique Marseille nchini Ufaransa. Mwisho wa makala leo.